Mtazamaji, ni saa 5 na dakika 17. Tulikuwa tunasikiza kikao cha kamati ya masuala ya uwekezaji na vile vile biashara kikimhoji Daktari Chris Kiptoo ambaye ameteuliwa mapendekezo kuwa katibu katika Wizara ya Uwekezaji na Biashara humu nchini, wizara ambayo kwa sasa hivi inasimamiwa na Waziri Moses Kuria. Bila shaka ni msasa ambao unaendelea. Amewahi kuhudumu kama katibu katika Wizara ya Mazingira vile vile na masuala ya biashara hapo awali. Kwa hivyo msasa ule unaendelea na ni msasa ambao unaendelea pia katika kamati nyinginezo, kamati za bunge zinawahoji baadhi ya wale waliopendekezwa kushikilia nyadhifa za katibu mkuu ama katibu wa kudumu katika baadhi ya wizara humu nchini punde tu baada ya mawaziri kula kiapo na serikali ya Rais William Ruto kuweza kusukwa. Kwa hivyo bila shaka tutakuwa tunaangalia masuala yatakayokuwa yanajiri katika kamati zile baadaye katika kipindi chetu, lakini kwa sasa tuzamie mada yetu ya leo ambapo tunataka kuzungumzia swala zima la utovu wa usalama humu nchini, hususan katika miji tofauti hapa nchini ikiongozwa na jiji hili la Nairobi, ambapo mara kwa mara tumeweza kujionea katika muda wa wiki mbili zilizopita visa vingi tu vikitekelezwa, aidha kwa wananchi kudungwa kisu, wengine kuuawa kwa njia tofauti, wengine kuvamiwa, kuporwa mali ikiwemo tarakilishi, ikiwemo simu za rununu na vile vile fedha, na baadhi yao kujeruhiwa. Je, idara za usalama ziko ngangari kukabiliana na swala hili ama la? Hapa studioni basi ninao wageni ambao watatusaidia katika kuendeleza mada yetu ya leo. Moja kwa moja nianze naye Bwana Charles Okumu ambaye ni mwenyekiti wa Bunge la Wazalendo hapa jijini Nairobi. Karibu sana Bwana Charles.
Asante kwa mwaliko.
Asante. Katikati hapo ni amekuwa mgeni wetu mara kwa mara ni Bwana Ken Onyango ambaye ni kiongozi wa wanachama wa bodaboda katika kaunti hii ya Nairobi. Karibu sana katika studio zetu wakati mwingine. Asante. Na vile vile pia tunaye Bwana Ndwiga Muriuki Ndwiga ambaye ni mwenyekiti wa muungano unaojiita Sauti Moja Society hapa nchini Kenya. Bila shaka amejiunga tu ama amejihusisha na masuala mengi yanayohusu vijana wengi, tukitazamia kwamba ndio wanahusishwa katika masuala haya ya uhalifu. Bila shaka atakuwa ni mwenye kuzungumza nasi. Pia tulikuwa tumemwalika msemaji wa idara ya polisi hapa nchini Dr. Resila Onyango alikuwa awe pamoja nasi, lakini kama unavyofahamu kuna mkutano ambao unaendelea hivi sasa, mkutano ambao jana aliweza kuutangaza wakati akihojiwa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja akisema kwamba wamepanga kuwa na mkutano hii leo asubuhi pamoja na Inspector Jenerali wa polisi Bwana Japheth Koome. Kwa hivyo ni mwenye kuhusika katika mkutano ule kwa mapana na marefu. Kwa hivyo bila shaka inaeleweka kwamba hataweza kuwa nasi moja kwa moja, lakini ikiwa atakuwa na muda baada ya mkutano huo, basi msemaji huyo wa polisi Dr. Resila Onyango atakuwa pamoja nasi, lakini ikiwa haitafanyika hivyo, bila shaka tutamuhusisha katika kipindi kingine kuweza kuzungumzia masuala haya ya usalama. Kuanzisha mdahalo wetu wa leo, tuanze na semi kutoka kwake gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na vile vile Japheth Koome, Inspector General wa polisi, punde, punde tu baada ya kula kiapo kuhusiana na masuala ya usalama hapa jijini.
Lazima tusaidie vijana wetu waache mambo ya crime. Mambo ya insecurity imepanda sana Nairobi. Watu wanapigwa ngeta town, watu wanapigwa ngeta mtaani, akina mama hawezi tembea kutoka kwa soko. Yule Inspector General wa Police mpya ambaye alikula Biblia aliapishwa juzi. Niliongea naye nikiwa Egypt, nakutana naye kesho ili tuwe na suluhisho ya crime Nairobi hii. Na naambia vijana wangu, tafadhali wachaneni na hiyo mambo yao kupiga watu ngeta, kudunga watu visu, wachaneni nayo, mtaumia. We are very serious. There must be order in Nairobi. Ile pande ya county government tutafanya yetu, kuweka mataa, kuhakikisha tumemulika kila mahali. Polisi tumekubaliana nao vile watachunga raia. Ukipatikana usikuje kutulilia.
Uko kule kwa estate unasumbua wananchi kwa kudunga hao visu, kupiga watu risasi. It will not happen under my watch. I will have slept on the job. Yale mali umetafuta kwa bidii, tutachunga hiyo mali. Yeyote anajaribu kuingia kwa mfuko wako, anachukua wallet yako, Uko na necklace umenunua ya dhahabu, anataka kuichukua, atapata cha mtema kuni. The law says a police officer can use a firearm. Therefore, the officers are aware. And any police officer who uses his or her firearm under those circumstances, we are there to protect that officer.
Wakati Japhet Koome akizungumza hapo, namuona mgeni wangu mmoja anatingisha kichwa, Bwana Ken Onyango. Japhet Koome unamfahamu vizuri.
Namfahamu kabisa Bwana Japhet Koome wakati alikuwa county commander wa jiji la Nairobi, na bila shaka vile anavyozungumza pale, najua kama jenerali, Inspector General wa polisi atapiga kazi kabisa, na mimi namuunga mkono kabisa Bwana Nimrod kwa sababu visa ambavyo vimekuwa zikiripotiwa hapa jijini Nairobi ambayo inahusisha waendeshaji wa pikipiki, kwa sababu mara nyingi najaribu kuzuia kusema sana waendeshaji wa bodaboda, manake pia tuna wale ambao wamehusika kutoka kwa sekta ya bodaboda, lakini kuna wale ambao kabisa kabisa wananunua zile pikipiki kufanya tu
Naam. Kwa lengo tu la kutekeleza uhalifu.
lengo la kutekeleza uhalifu. Manake ile uhalifu ilikuwa inafanyika kitambo kutumia magari. Kidogo imekuwa ngumu manake unapokukimbia na gari kutoka kwa ile scene ya uhalifu inakuwa ngumu. So wengi wanatumia pikipiki kuweza kuondoka katika zile scene na inakuwa ni rahisi. Kwa hivyo wananunua pikipiki.
Naam.
Na jambo ambalo lingekuwa muhimu sana ambaye pia nadhani tungehitajia Inspector General wa polisi ni kwamba aweze pia kuhakikisha kwamba wale maafisa ambao wanashika doria ama wanashughulika na masuala ya kuweka usalama pia wengi wao pia waweze kukumbatia utumiaji wa pikipiki ili kuweza kupambana na wahalifu ambao wataharibu kabisa kabisa.
Iwe rahisi kuwaandama ama kuwafuata. Naam.
Ndio itaweza kusaidia hii sekta, maanake ni sekta imesaidia vijana wengi, lakini kuna wachache ambao wanataka kuiharibu.
Nashukuru umezungumzia yale ambayo pengine Wakenya wanatazamia kutoka kwa Inspector Jenerali na hata maafisa wake wa polisi. Maanake kama alivyosema hapo awali, kuna mkutano ambao unaendelea kwa sasa hivi ambao unawashirikisha na pengine itakuwa baadaye tunaweza kupata semi kutoka kule maamuzi yao kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na masuala ya uhalifu. Lakini pengine ni tafute hisia zako za moja kwa moja katika haya matukio ambayo umeweza kushuhudia ama kuweza kuona. Najua aidha kupitia rununu au kupitia runinga umeweza kusikia visa hivi. Maoni yako ama hisia zako moja kwa moja, haswa kama mtu ambaye uko katika sekta ya bodaboda na umewahi kuwa mwenyewe mwendeshaji na vile vile mtu ambaye kwa sasa hivi anasimamia idara kubwa tu ambayo imeajiri watu wengi ama sekta kubwa iliyoajiri watu wengi.
Ndio. Ukijaribu kuangalia sekta hii ya bodaboda ni sekta, ukijaribu kuangalia incidents ambazo zimekuwa zikiripotiwa either kwa social media ama kwenye vyombo vya habari, utaona kabisa ni kwamba ni mambo ambayo yanahusika Bwana Nimrod. Lakini tuseme hivi ya kwamba utovu wa usalama sio jukumu ambaye tunapasa kuachia tu wale maafisa ambao wamekula kiapo kama ni maafisa wa polisi, kwa sababu niliona incident ambayo ilifanyika juzi juzi tu, inafanyika kwenye stage ya matatu. Kondakta ako pale anaendelea kujaza gari, mama yuko pale alikuwa anatoa hizi M-Pesa ambazo zimewekwa karibu na stage za matatu, anaendelea kutoa pesa yake pale. Wajamaa wanakuja na pikipiki wanasimama pale, watatu wanashuka, mmoja ameshazingira ule mama, anachukua kibeti chake, anapanda pikipiki, matatu iko pale na watu washughuliki,
Na kuna watu wanatazama. Kuna nyingine ambayo nafikiri wengi wameiweza kuitazama pia. Kuna mmoja unaona anapigwa kabari na watu wanapita pale pale kana kwamba wako sokoni tu wanaendelea na shughuli.
watu wanapita.
Je, hiyo inamaanisha nini kuhusu desturi ama tabia zetu?
I think pia katika zile sehemu ambayo tunafanyia kazi zetu, wale kama ni watu tunawajua, wakati mwingine pia watu wanaogopa kuweza kupiga kamsa, kwa sababu pengine kama hiyo ni area yako unafanyia kazi, wakijua kwamba wewe ndio umeharibu ile dili yao, basi wanakukujia baadaye. Sasa inabidi hii mambo ya usalama, wale maafisa wa usalama wanapasa kwanza kuhakikisha kwamba wamefanya urafiki wa karibu sana na wale watu ambao wanashughulika katika sehemu ile, ili kuzuia incident ile. Nitaleta information kwako, manake unajua watu wengi, wananchi wengi wako na a lot of information ambayo wanafaa kupatia maafisa wa usalama na wachukue action. Lakini kama pengine mimi nitajitolea nikuje nipatiane hiyo information, kesho ikuwe ni kama pengine wale maafisa pia wanashirikiana na, manake pia kumekuwa na incident maafisa wa usalama pia Wameshikwa katika zile incident ya kutumia hizo hizo pikipiki kuiba kwenye M-Pesa shops, alafu baadaye pia wanauawa, na umeona kesi zilikuwa pale Huruma na sehemu nyingine.
Naam. Bila shaka mtazamaji, picha unazoona hewani ni baadhi ya picha ambazo tumekuwa tukizikusanya mara kwa mara katika taarifa zetu. Wazazi, jamaa na marafiki wakiwa wanakusanyika kuandaa sherehe za mazishi kwa wapendwa wao ambao wameuawa katika njia hizi za kihalifu. Tutarejea hapo, lakini katika mtaa kama ule, najua Bwana Okumu, wewe unatokea mtaa wa Landimawe, vile vile ni mwenyekiti wa Bunge la Wazalendo. Tueleze hisia zako za moja kwa moja na tueleze baadhi ya mitaa ama mtaa ambao unatokea kwako wewe kama kiongozi, hali iko vipi na uhalifu unazidi kudorora, unazidi kuongezeka, ni radhi ama namna gani?
Asante Nimrod. Kwanza nikipenda kudokezea masuala ya uhalifu ni kwamba inalingana na uongozi uliopo mashinani. Ukipata kwamba kuna mikakati zile viongozi wameweka kwa jamii ambayo inapata mwelekeo na usaidizi wa kutosha kwa serikali, unapata tunaendelea. Lakini tunapata shida ambayo tunapata sana mashinani ni kwamba hatuko pamoja na serikali. Serikali imechukua mkondo wake mwingine na wananchi wamechukua mkondo mwingine. Unapata zile huduma kwa sasa huduma za serikali ni kama zinanunuliwa. Kama una hela hauwezi saidika. Na hizi shida tumeona mingi. Nimeona komanda huyu former commander wa Nairobi. Niliwahi kufika Inspector General, alikuwa wakati yule ni komanda wa Nairobi, sasa ni Inspector General.
Ambaye ni Inspector General kama
Niliwahi kufika kwa ofisi yake na orders za Kenya Railways zile ambazo zimetoka kotini, ambao watu walikuwa wanatolewa kwa manyumba. Yeye mwenyewe nikiwa na yeye kwa ofisi hawakuweza kuzitimiza. Kusema tu ukweli, kama kuna Inspector General ambaye alifanya kazi ambayo siwezi kuwa na hofu ama siwezi kuwa na ninio kwake ni Boinnet. Manake Boinnet alikuwa anasikiza masuala ya machairman wa mtaa, na yeye alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu, na si ati lazima umpigie simu.
mitaa.
Hata ukimtumia tu message ukamwelezea vile vitu vinafanyika, utapata mambo inaingia mashinani na zinatatuliwa. Na ukiangalia hawa makomanda kama hawezi fanya kazi na machairman wa mtaa, utapata uhalifu utakuwa juu. Kwa nini? Sana sana ukipata vita kati ya OCPD, OCS na chairman wa estate, ujue ufisaji uko pale na kuna mambo zinafanywa. Sasa chairman amekataa, ndio lazima apigwe vita. Sasa pia hapa tunapata shida. Maanake hata saa hizi unaona lawama mingi kwa bodaboda nini. Shida yetu hapa Kenya ni lazima tuangalie wawekezaji, ajira ipande. Tusiache watu wanatoka shule na wana ajira, alafu baadaye tunasema kwamba usalama usalama. Alafu usalama pia, kazi hizi ambao watu wanapata kwa serikali, kazi zinanunuliwa. Si ati umehitimu unanunua. Kama una pesa 600,000, 500,000 haupati kazi serikali. Na hiyo ni kweli waziwazi. Naweza kumbuka kuna wakati ambapo walikuwa wanachukua maafisa wa polisi hapa Nyeri. Watu walikosa kutokelezea, mpaka hata wenye kufanya ufisadi walishtuka.
Bwana Okumu, ninavyokusikia unavyosema, je, unaamini kwamba ukosefu wa ajira ndio unapelekea hao vijana kushiriki uhalifu? Na ni jambo ambalo si haki, halitarajiwi kufanyika kwa sababu ikiwa mtu amekosa ajira, kisingizio kisiwe kwamba nishiriki uhalifu kumwangamiza mwenzangu kwa sababu nataka kitu fulani alichonacho.
Na kuelezea kwa ukweli na hakika, angalia Turkana. Ukosefu wa maji inafanya watu wanafanya nini? Wanakunywa matope. So utaacha kunywa hiyo maji ya matope juu hakuna maji. Si utakunywa tu ile iko. Sasa kwa vile hakuna ajira na wewe pia una nyumba kulipa, una mahitaji yako na kando ya kijamii, pia lazima utafute. Na ile njia utatafuta nayo, mwanadamu huweka fikira zingine tofauti. Hakuna mtu anazaliwa mwizi. Uwizi inakuja kupata kulingana na ukosefu. Iwapo kama tuna usawa kama nchi, hatuna usawa. Angalia vile maswala zinaendelea kwa hii nchi. Utapata hakuna usawa. Kuna ubaguzi fulani. Na ubaguzi ndio huleta utete, na utete huingiza uwizi. Unaona? Hakuna mtu amezaliwa mwizi. Alafu kitu ya pili, lazima tuangalie, mimi kama expert in community development, tuna ushawishi mkubwa, lakini sisi tumewekwa pale pembeni kutoa ushawishi, lakini ikifika kwa ajira, wale wale ambao hawezi fanya kazi ndio wamewaachiwa.
Pembeni.
Unaona? Sasa lazima tulete suluhisho kwa kusema kwamba wale ambao wanaweza leta mawazo mema na wale ambao wanafikiria mzuri ambayo inaweza saidia nchi, tuwachukue tuwaweke pale, hata ikiwa kama ni contract, tuwaweke watusaidie. Kama Turkana, Pokot, hizi ni si mahali pa kupeleka ati mabinduki maaskari.
Ni shida kidogo sana. As a community expert, ni kitu ambacho tukiingia pale muda fulani utapata mambo imeisha na hutaona bunduki tena.
Bana Charles, nitakuja kwako nieleze katika mtaa wako mmeweza vipi kukabiliana na masuala haya ya uhalifu ikiwa yamekuwepo. Bana Ndwiga, nitakuja kwako pia, lakini tunakwenda mapumzikoni kidogo, tutarejea hivi punde. Baada ya muda usiokuwa mrefu tupate matangazo ya kibiashara, alafu tutarejea na mada yetu ya leo. Unaweza kuchangia kupitia mitandao yetu ya kijamii maoni au maswali kwa hawa ndugu zetu ambao ni wataalamu wetu kuhusiana na swala hili letu la leo. Kwa hivyo usiondoke hapo ulipo, tunazama kidogo, tunarejea hivi punde. Asante sana, tunaendelea na mada yetu ya leo kuhusiana na masuala ya usalama hapa jijini, miji mingine tofauti. Tutakuwa pamoja na wanahabari wetu weza kuchangia mada hii yetu ya leo, sehemu ambazo zimeweza kushuhudia utovu wa usalama katika maeneo walioko kwa sasa. Tuko hapa studioni, tunaye Bwana Charles Okumu, tunaye Bwana Ken Onyango na vile vile Bwana Muriuki Ndwiga. Bwana Muriuki Ndwiga mwenzetu hapa amezua masuala na tunazungumzia swala zima la ukosefu wa ajira na hususan vijana. Kama mwenyekiti wa Sauti Moja Society, umekubana na vijana ambao wengine wamekata tamaa, wengine hawana kazi na kadhalika. Lakini hii si kusema kwamba wana ruhusa yoyote kuanza kutekeleza masuala ya uhalifu, kuua, kuiba au kufanya unyang'anyi wa aina yoyote. Tueleze msimamo wako na hisia zako kuhusiana na matukio ya hivi punde.
Asante sana Bwana Nimrod. Mwanzo kabisa naomba tu nianze kwa kuwapa pole wale ambao wameathirika kwa sababu ya masala ya vijana, ukosaji wa kazi na pia upotovu wa nidhamu, kudungana visu, jamaa anapigwa ngeta, hapa tunasema kupigwa ngeta ama kabare, mtu akipenda. Kwa hivyo mwanzo nianze kwa kupeana pole sana kwa wale ambao wameathirika, lakini swala muhimu kabisa ni lazima sisi wenyewe tujiulize. Masala ya vijana yalianza kuzungumziwa na Mheshimiwa mwenda zake Kivuitu alipokuwa member of parliament wa Westlands, eneo bunge la Westlands 1982. Alianza kuulizia masala ya vijana, jinsi tunavyopangia vijana wa nchi hii. Kwa hivyo ukiangalia kwangu mimi nitasema tu tumekosa sera au policy ambayo inaweza ikaongoza masala ya vijana. Mtu akiingia shuleni ni jukumu la serikali kujua ya kwamba tuna watoto idadi fulani ambao wanamaliza darasa la 8, watoto idadi fulani ambao hawakufaulu kuingia secondary ama high school, ili sasa wajue watafanyiwa nini at the age of standard 8 dropout. Ama pia wale ambao wanamaliza form 4, kuna pia institutions ambao wanaweza ingia, kama technical colleges and all that. Kisa tuliona juzi karibu zote zimebadilishwa zimekuwa universities, na grade ya kuingia university imetolewa C+ tena imerejeshwa B- au B+, kitu kama hicho. Wale ambao wanakamilisha na degree zao pia unapata hatuna mwelekeo haswa thabiti ambao unaweza elekeza vijana wetu ya kwamba mtu akimaliza hii shule anaingia internship mahali hapa ama anaingia attachment mahali hapa, na baada hiyo tayari ana kazi imemsubiri. Ndio sababu mimi ningependa kupendekeza Labda inahitaji tuangalie kidogo miaka ya retirement. Kama ni kupunguza kidogo, maanake vijana kila siku, ukiangalia vijana ambao wanamaliza shule kila mwaka ni zaidi ya nusu milioni, na vijana hawajulikani wanaenda wapi. Pengine mimi pendekezo langu tu ni tupunguze miaka ya ajira, pengine kama tuko 60 sasa hivi twende kitu kama 55, 58, ili hao wale ambao wanastaafu wangali na nguvu, wangali na fikra njema, wakianzisha biashara kidogo wanaweza absorb vijana wawili watano at the end of every year. Na ukiangalia kama tuna watu pengine 100,000 wale ambao wanastaafu, kila mmoja akichukua vijana pengine watano wasita katika biashara zao zile ambazo of course wakati unaingia retirement ama kustaafu, kwanza unaanza preparation ya kwamba unaenda unaonyeshwa jinsi ya kuanzisha. Maanake wakati mtu ana retire kuna ile retirement benefit ambayo mtu anapewa. Hiyo kidogo mtu anaweza anza anzisha nayo biashara ambayo ataweza kushika vijana watano. Kama ni watu 100,000 wamestaafu, kila mmoja achukue watu watano watano, hiyo ni watu 500,000.
Na unawaondoa barabarani.
Na hivyo na unawaondoa barabarani, wanaanza kuwa na ajira. Kwa hivyo mimi ningependa sana kutilia mkazo kwamba tunahitaji policy au sera ya kushughulikia vijana wetu. Kama vile rafiki yetu amesema hapa, ni ukosefu wa ajira. Kwangu mimi nataka niangalie zaidi ya ukosefu wa ajira na zaidi ya hiyo twende kwa the base root ama chanzo cha huu uhalifu. Kama ulivyosema Nimrod, kuna vijana ambao wamekata tamaa hapa nje. Mtu kwa kweli amekazana, amepata degree. Walianza kwa kusema kwamba kuna watu ambao wananunua kazi. Juzi tumeona Kenya National Qualifications Authority wakisema kuna madigrii mengi ambayo ni gushi, yani ni fake katika institutions. Watu wameajiriwa, watu wameundaunda tu madigrii either River Road ama sijui nasikia zinatoka River Road, na utapata wale watu wamepewa kazi. Hizi kazi ambazo hawa watu wamepewa, unapata most of our institutions are going down. Hatujaweza kufanya strategic management and planning kwa sababu wale ambao walipata zile kazi hawana uzoefu wa kazi, hawajui ni nini kinaendelea. Sasa unapata tu ni unafanya yale ambayo tulifanya 1900 ndio bado tunafanya sasa hivi, ila hali vijana na idadi ya vijana inaongezeka na ni lazima tushughulikie, lazima vijana washughulikiwe. Na kwa mfano tu nikimalizia, aliyepewa sasa hivi wizara ya Public Service, Gender and Youth, nafikiri ni Mheshimiwa Aisha Jumwa, ana jukumu kubwa sana, manake lazima mwanzo ajue ni vijana wangapi wamefika kiwango kipi cha elimu, wale ambao wamefika kiwango kipi, ni wangapi ambao wako willing kwenda kufanya ukulima.
Aisha Jumwa, naam.
Maanake tunaambiwa saizi ukisikiza wabunge wanasema lazima vijana wetu wajiajiri. Wale wabunge wenyewe walifanya campaign wakiomba kazi kuajiriwa, lakini wenyewe hawakwenda kujiajiri because it's not easy.
Sawa.
Kwa hivyo sasa ni lazima pia tushughulikie masala ili tuweze kujua ni vijana wangapi wako jijini, ni wangapi wako mtaani, ni wangapi wako ushago, ili tuweze kujua vijana wa na ni wangapi wamesoma hadi kiwango kipi, ili tuweze kuwashughulikia.
Asante. Nitarejea kwako. Kuna wengi ambao wanachangia mada hii, pia wanahabari wenzetu wako pamoja na wananchi na vile vile viongozi wa masuala ya usalama. Tutakuwa tunajumuika pamoja nao kutuarifu mengi tu kutoka maeneo tofauti, sio tu hapa kaunti ya Nairobi ambapo tunashuhudia ukosefu wa usalama, lakini kwa sasa naarifiwa tuelekee katika kaunti ya naarifiwa kwamba tutaelekea katika kaunti ya Nakuru muda mfupi kutoka sasa, tuungane na Evans Asiba. Lakini Bwana Onyango, pengine tuzungumzie hali ilivyo kwa sasa na kipi ambacho kingestahili kufanyika, maanake kuna wengine ambao pengine wakatazama baadhi ya taarifa tunazowaonyesha na zingine wanazokusanya katika mitandao, wanajiuliza maafisa wa polisi wako wapi? Na ingekuwa imetarajiwa kwamba katika muda wa juma moja ama majuma mawili ambapo tumeweza kushuhudia visa hivi, tayari tungekuwa tumeona mikakati, tayari tungeona hatua kadha wa kadha, pengine kuona zaidi maafisa vikosi vya usalama wakipelekwa hata katika sehemu ambazo unasikia mtaa fulani umepoteza watu wawili, watu watatu, wakipiga doria tu. Kitu gani ambacho kinafanyika? Je, kuna mtafaruku ndani ya kikosi cha polisi ama namna gani?
Nimrod, mimi naweza sema namna hii. Unajua afisa mmoja wa usalama, I don't know kama hiyo statistic ilibadilika, lakini inasemekana kwamba afisa mmoja wa usalama anafaa kulinda watu zaidi ya 750 ama 800 hapo.
Naam.
Hiyo inamaanisha kwamba maafisa wa polisi hawawezi kuwa kila mahali, hawatoshi.
Hawatoshi.
Lakini ukijaribu kuangalia sekta hii yetu ya bodaboda, ni sekta ambayo hata saizi vile tunakaa hapa kwenye studio tukiwa na mjadala, tukiwa tunaendelea, saizi tukimaliza siku ya leo kutakuwa na pikipiki sio chini ya 500 ambayo itakuwa imeongezeka kwa sekta ya bodaboda. Inauzwa kila siku.
Kila siku kuna biashara ya kununua pikipiki inaingia kwa sekta, which means ya kwamba hata Inspector General wa polisi akitaka kuhakikisha kwamba kuna usalama ndani ya nchi ya Kenya, si Nairobi tu, aweze kuembrace kitu ambayo inafanyika saizi even in other places kama West Pokot, Baringo, kuna police reservist. Kwa nini Nairobi isikuwe na police reservist ambao wako ndani ya sekta ya bodaboda? Manake kuna wakati moja tulibebwa na shirika ya NTSA pamoja na Ministry of Transport tukaenda Rwanda. Rwanda wale watu wanaendesha pikipiki, wengine wao wamekuwa recruited na serikali, wako kwa pikipiki, lakini kazi yao ni usalama. Wanasaidia serikali mahala popote pale, ili kama kuna incident yote inafanyika wanaweza kuliaise na polisi na waweze kufika pale. Sasa ukiangalia incident nilikuwa naona kama hata hapa Royal Media hapa nje tu nasikia jamaa amepita na pikipiki amemwibia jamaa moja ambaye alikuwa anakuja huku na akaenda na simu yake. Na unaona pengine afisa wa usalama wanaweza kuwa hawakuwa area hii, lakini ukienda hapa chini kuna stage karibu mbili tatu ya wajamaa ambao ni waendeshaji wa bodaboda. The only thing ambayo tunataka kufanya ni kwamba ikiwa inawezekana tuweze kushirikiana kwa pamoja na idara ya polisi, manake kuna incident nyingi zinafanyika na polisi wamekaa kana kwamba wamefunga sikio lao, unawapea information na wanachukua muda mrefu sana kuact. Sasa inakuwa ni kama hata wezi wamekuwa very bold, manake ukiangalia wale ile incident umeonyeshwa hapa kwa runinga ni kwamba wale ambao wanaiba sasa waogopi wafanye usiku, wanafanya mchana.
Naam.
Inamaanisha kwamba watakuja wakuibie mchana hata katikati mwa mji na hakuna hatua itachukuliwa
Kwa sababu wanajua kwamba hakuna hatua itakazotekelezwa kuhakikisha tumeshikwa ama kitu kama hicho.
kabisa. So hiyo ni kitu ambayo inashangaza sana manake Nimrod, wengi wangependa wakue katika society ambayo hata kama asubuhi ulikuwa unaona kitambo mtu angeweza kutoka na jamii yake ama familia wafanye jogging around. Saa hizi huwezi kufanya hiyo kwa sababu una jog, kuna jamaa wamekungoja hapo, wanasema kumbe wewe umekula ya kutosha mpaka una jog, unataka kukata weight, sisi hata hatuna weight yenyewe. So unaona inakuwa ni shida kwa sababu ukosefu wa usalama umedorora kabisa.
Naam.
The only thing tunataka ni kwamba let the police embrace new ways ya kufight crime ambaye pia ni hapo.
Asante. Zuia hapo, tutakuja kujadili. Charles, nitakupa muda wako, lakini kwa sasa tuelekee kaunti ya Nakuru tuweze kusikiliza kutoka kwa maafisa wa usalama vile vile wananchi masuala yao kuhusiana na usalama. Ivan Sasiba anaungana nasi moja kwa moja kutoka Nakuru.
Naam, Nimrod, uliyosema ni hakika kwamba katika kaunti ya Nakuru tuseme tu kwamba vile wadau katika sekta ya usalama wote wako mbioni kuhakikisha kwamba pengine wakazi wa Nakuru wana kila sababu ya kutabasamu au kuhakikisha kwamba usalama wao uko salama, lakini tulipo ni katika eneo la Manyani, kwa mahali kunakojulikana kama Manyani TM, na nitakuwa nikimshirikisha yule kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru, Bwana Peter Mwanzo, na vile vile pia nitakuwa nikizungumza na wenyeji wa eneo hili. Hili ni eneo ambalo limekuwa na utovu wa usalama kwa siku zilizopita. Wiki jana, wiki mbili zilizopita, mtu mmoja akidungwa kisu na kufariki na pia kuibiwa. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na yule kamanda wa polisi Bwana Peter Mwanzo. Pengine tu naomba tuzungumze kidogo. Ukianza kwa kujitambulisha kidogo, tunajua kwamba pengine swala la usalama limekuwa tatizo kidogo, na tuliona kwamba mwezi wa 6, mwezi wa 7, 8 hapo kukawa na utulivu kidogo baada ya visa vile vya Mawanga. Tumeona wiki mbili zilizopita hali ya usalama tena imeanza kuzoroteka. Pengine unafikiria tatizo liko wapi na jibu ni lipi?
Naam, kweli mambo ya usalama, kuna wakati tuli experience a moment of peace, kulikuwa na amani sana tangu baada ya Mawanga na tukashirikiana na wananchi, lakini kwa sasa tatizo lilipo, kulikuwa tuna tatizo kidogo in terms of vijana kutokea tena na kuanza kutisha na especially eneo hili la Manyani. Hapa panaitwa Manyani, sio? Hii ni eneo la Manyani. Saa hizi tangu wiki moja imepita hivi, vijana wanasema kweli, wananchi wanasema sasa kuna amani. Visa vidogo vidogo kumekuwa na kimoja, kiwili, kitatu, lakini jambo ambalo tunalichunga sana ni zisiongezeke, kwa sababu zikiongezeka, that is infectious. Zikiongezeka, hawa vijana wakikita mizizi, itakuwa ni ngumu sana tena kufanya nini, kuja kuwang'oa. Hiyo ndio maana tunafanya deployment kubwa, tuna askari kila mahali, na nafikia saa hizi mambo yako katika control. Everything is in control, yes.
Pengine tu tumeona kwa muda wiki moja au mbili zilizopita kumekuwa na ongezeko kidogo, hata kaa ni vile vichache, mara yote husema kwamba kuanzia hapo na baadaye kuwe kukawa kubaya zaidi. Ni mpangilio gani mmeweka kuhakikisha kwamba wale wanaohusika wamekamatwa na kupelekwa kotini, na pengine pia iwapo utatuambia tatizo ni wapi? Tunajua kwamba hapo awali umekuwa mkizungumza kwamba pengine mnashika leo mtu hakuna ule ushahidi wa kutosha, akipelekwa kotini anaachiliwa kesho. Mambo vipi na unafikia jawabu lipi?
Na tumekuwa na shida hiyo, maana wananchi wenyewe wamekuwa mara nyingi kazi yao ni kutazama. Mtu anapigwa pale ama anaibiwa peupe, anaibiwa anapigwa peupe, lakini wananchi hawashiriki. Hiyo ndio maana unaona kama juzi tulisema, OCS wangu walisema vizuri, hebu tushirikiane. We want what we call police public partnership. Usione mwenzako anaibiwa pale ama anapigwa, na wewe ni kutazama tu. Leo ni yeye, kesho ni wewe. Kwa hivyo jambo ambalo tumelifanya na tumeweza kufanya kusensitize wananchi ni kwamba tushirikiane kwa mambo ya usalama. Hata katiba yenyewe inaruhusu mwananchi kukamata. Kuna what we call arrest by public, by members of public, and then wana hand over kwa polisi. Kwa hivyo wasikae tu wanangojea mpaka wakati hili ni mambo ya polisi na waizi. Hapana, maana polisi hawezi kuwa kila mahali. We are not God, is not omnipresent, kwamba polisi atakuwa kila mahali. Hapana. Tunaisisitiza wananchi pia washughulike zaidi kuhusu usalama wao. Wakishika wata hand over kwa polisi. Usione mtu ameua ama amedunga mtu kisu pale na anakufa, alafu wewe unasema unatoroka. Hapana, shughulikieni huyo bwana, mkimbizeni, kimbiza yeye, mzuie asiue mwingine. Hilo ndilo lile jambo tulikuwa tunasisitiza, wananchi tushirikiane katika mambo ya usalama.
Pengine umeleta swala la OCS, tuliona kwamba alikuwa katika ile hamasisho tu na wakazi wa Nakuru akiwaambia msisubiri pengine mtu awe mseme kwamba huyu mtu, na kuna ile alinukuliwa pengine sijui vipi kuhusiana na swala hilo nzima, na vile vile pia wakazi wale ambao wanauoga, wengi wanasema wanauoga wa kuleta taarifa kwa sababu wanapoleta baadaye yule mhusika na watafuta baadaye na pengine kuwafuata na kuwaumiza baadaye.
No, wacha niseme hivi, in the abundance of caution and without any fear of contradiction, what the OCS was talking about is collaboration, kwamba wananchi wa collaborate na polisi kuhusu maswala especially ya usalama wao, kwamba tushirikiane. That is what is provided in the constitution, kwamba there is what we call arrest by members of public, alafu una hand over kwa polisi. It's like community policing. Let's collaborate and work together for the purpose of our security. Basically, that's what he meant. Lakini watu wengine wamekata hiyo maneno wakasema nasema hivi, lakini ukiangalia pale ni social media wanajaribu kurembesha to make it sensational. He never said you kill. No, he said pursue, na akasema vizuri in hot pursuit. Unakimbizana na yeye, usiruhusu auwe mwingine, usiruhusu aendelee kufanya uhalifu, maana at the end of the day it's our security, it's about our security. Kwa hivyo we totally encourage, mimi na support kabisa arrest by members of public, action by members of public against criminals. And in any case, he talked about the criminal. He never talked about, hakuongea kuhusu wananchi. Hapana, huyo mhalifu, huyo mhalifu. Kwa nini tunatetea mhalifu? Kwa nini tunatetea? Na anayejua, the only person who understands the wrath of a criminal is number one, the victim of that crime and the police officer. Sisi ndio tunajua. Tumekuta watu wamekatwa vichwa, tumekuta watu wamenajisiwa vibaya, tumekuta watu wamesumbuliwa. We cannot allow that kind of a society. Secondly, I know crime is very infectious. Kijana akiona mwenzake amefaidika kupitia crime, anataka kuingia kwa crime, maana ni njia rahisi sana pengine ya kujipatia mapato. Lakini nasema hivi, uhalifu haulipi. Mwishowe itakuwa ni jela ama itakuwa ni kifo. Mambo mawili hivyo tu.
La mwisho kwako, tuliona juzi wakazi wa eneo la pale YMCA, yule aliyekuwa anashukiwa kwamba ndiye alishiriki kwa kumuua mtu wiki jana wiki iliyopita, na vile vile pia akamkata mkazi wa eneo hili sikio. Nikali patikana na wakazi wa pengine vipi kwa hilo na hali yake sasa?
Nashukuru wananchi wa eneo la AMCA. Huyo alikuwa ni mkora sugu, kila siku wanatesa wananchi, lakini wananchi wenyewe waliweza kumvumania na wakamshughulikia vile walivyomshughulikia, lakini tukakuja tukamchukua tukampeleka hospitali. Unaona, nafasi ya polisi ni kuokoa maisha, because sisi ni utumishi kwa wote, tunatumikia hata huyo mkora na tunamtumikia hata mwananchi wa kawaida. Tumempeleka hospitali, hakufariki, lakini alishughulikiwa na wananchi. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, pia ningependa wananchi pia wajitolee katika kutoa ushahidi, maana hata tukishika mwizi ambaye anajulikana vizuri amefanya mambo mabaya, hata tukimpeleka kotini tukose ushahidi atawachiliwa. Ukimweka pale kwa polisi, tumebanwa na sheria 24 hours, hatuwezi kumweka zaidi ya masaa 24, tutamwachilia. Hapo ndipo kuna lawama kwamba watu wanafikiria polisi hawafanyi kazi. Tunafanya kazi, tunamshika, tunamweka pale, lakini we are talking about criminal justice system, kwamba lazima huu ushahidi. Tukienda kotini is about fact. Aliiba yeye, aliiba nani? Kuna mlalamishi. Nani aliona? Ndio hakimu naye aweze kumfunga. Lakini kwa sasa wengine wanaogopa pia, hawa wakora wako na group zao, wanatisha wale mashahidi kiwango kwamba mshahidi tena hatarudi tena kotini. Hiyo ndiyo sababu ya kisa kama hicho. Mtu anapigwa, anaibiwa, akija polisi anafuatwa tena, anauliza wewe umetoka kuturipoti kwa polisi, wanamkata sikio, wewe unaonekana usikii. Uhalifu kama huu hatutakubali, hatutakubali kabisa.
Pengine kwa la mwisho kwako, kuna ile hali ya kuwahifadhi au witness protection. Kaa kaunti ambayo imeathirika pakubwa na hali hii, hasa kule mahali tulipo eneo hili la Bondeni Flamingo, ndiko kule ambapo pengine uhalifu mwingi upo. Ni nafasi gani mmeweka kuhakikisha kwamba wale wanaokaa witness wenu au wale mashahidi wenu mmewaweka katika njia salama, katika usalama wao?
Ya, kuna agency ya witness protection tunajua, lakini pia wakati mwingine sitaki kuzungumza kwa niaba ya hiyo agency. There is what we call overwhelming support. Saa zingine hawana ule uwezo wa kuweza kuweka kila mtu katika protection. Hiyo ndio maana wengi wanaogopa, kwa maana hata wakienda kule kuna taratibu nyingi, kuna njia nyingi ku identify wewe ni mshahidi wa aina gani. Tena pengine wanaangalia zile macases ambayo ni very high profile. Kwa sasa nitasema hivi, watu wasiogope. We shall treat all information with a lot of confidentiality. Ushahidi wao utachukuliwa kwa njia ya confidentiality zaidi. Tutaweka katika kisiri ndio tuweze kumaliza uhalifu, kwa maana tukikaa sana, tukingojea, tukisubiri sana, uhalifu utaongezeka na hatutaki uongezeke, hasa sasa tunaelekea siku ya Disemba.
La mwisho kwako kwa sekunde pengine au dakika moja, chini ya dakika moja, tunaelekea msimu wa Krismasi, mwito kwa wakazi wa Nakuru ni upi?
Tunapoelekea msimu huu wa Krismasi, sisi kama polisi tumejiandaa vizuri. Ukitazama saizi tumeweka askari wa kutosha. Tumeweka askari katika kila barabara na tutaendelea kufanya hivyo. Hiyo ndio maana unaona wakubwa wote tuko nje. Tunataka kufanya supervision kuhakikisha kwamba askari wanafanya kazi na wanaonekana. Kwa hivyo wasiogope, waendelee na kazi zao. Na taarifa moja tunataka kutoa kwa wakora wanaofikiria watasumbua wananchi, hatuna nafasi hiyo Nakuru. Nakuru tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kuna amani. Kwa hivyo watu waendelee na sherehe zao, waendelee kujipanga, na tunashukuru Mungu kwa mambo hayo yote. Asante sana.
Haya, Nimrod, mlivyomsikia huyo ni kamanda wa polisi Bwana Peter Mwanzo akituambia hali ilivyo, na la pengine ni kwa sekunde moja nizungumze tuna mwenyeji wa hapa. Nitoa kofia tafadhali. Ukianza kwa kujitaja, tuambie nyinyi kama wenyeji ni nini kinachangia utovu wa usalama eneo hili?
Kutokana na kwa majina naitwa Joash Omolo, na kutokana na shida yenye tunayo inayotukumba hapa hivi kwa vijana, ni vijana wamekuwa wengi na tumekuwa na insecurity. Yenye inaleta insecurity ni kuwa Yenye inaleta insecurity ni kwamba tumekuwa na vijana na wengi hawana ajira katika hii community yetu. Community yetu imekuwa ni vijana tu, unaweza tuko kama hii mtaa yetu iko na vijana karibu 4,000 na wote utapata wako around. Asante.
Pengine kwa ajili ya muda hatutaweza kuwa na mahojiano zaidi hayo, lakini tutakuwa tu tukielekea katika eneo la Kisii ambalo mwenzangu Crispin Otieno naye pia amepiga kambi pale aweze kuzungumza na wakazi wa eneo hilo la Kisii, atuambie pengine hali vipi kutoka kaunti ya Nakuru. Kazi kwako Crispin.
Naam, shukran sana Evans Siba ukiwa kaunti ya Nakuru. Hapa nilipo nipo katikati mwa mji wa Kisii ambapo kama ulivyosema maswala yanayofungamana na usalama unaathiri wengi tu, na ndio maana siku hii ya leo nipo na viongozi wa bodaboda pamoja na wakazi wa mji huu wa Kisii. Nataka tu kuanza na kiongozi wa bodaboda, tuambie tu, tumeona kwa siku za hivi karibuni kaunti ya Kisii ama nyinyi kama viongozi wa wanabodaboda mmeanza mchakato wa kuhakikisha kwamba mmekagua wale ambao wako kwenye steni mbalimbali. Wewe kama msimamizi wa masuala ya usalama kaunti ya Kisii katika sekta ya bodaboda, hebu tuambie, tujenge taswira kamili, hali ikoje Kisii?
Hali Kisii si mbaya, tumeweka mikakati vizuri. Vijana wetu tumejaribu kuwaweka vizuri, tumewapatia kila stage level, tumepeana mabati, wameweka nyuma ya pikipiki yao. Hiyo inakuwa ni kama index ya bodaboda katika ile stage yenye anakaa. Sasa kila route tumeweka securities moja moja. Kama hapa sasa tuseme tuko na Mwembe route ambayo tumeweka security huko, wanajua hawa watu wote, tuseme wale wenye wanakuja kama Biafras. Tumeweka mikakati mizuri, sasa tunaelewa vizuri. Kama mtu hana ile mabati, tunaweza mtambua haraka, huyu mtu si wa stage fulani, ama huyu mtu ni mgeni katika sekta ya bodaboda. Sasa si rahisi mtu aingie katika sekta ya bodaboda ikae ni ile watu wenye wanatenda uhalifu venye tumesikia Nairobi inaendelea. Hapa tumeweka mikakati mizuri. Kama mtu anafaa kujoin stage fulani, lazima akuje na barua kutoka kwa chief na maeneo yenye anatoka, ndio aweze kuwekwa katika ile stage na chairman na ile viongozi wa stage, akubaliwe kuwa mmoja wao katika ile stage. Sasa hapa tumehitimu vizuri sana maneno ya security ya bodaboda, tuko sawa. Sisi hatuoni shida na maneno ya security ya bodaboda.
Najua wewe kaunti ya Kisii na jumla ya wale waendeshaji pikipiki takriban watu 97,000. Hebu tuambie labda kumekuwa na masuala ya uhalifu hapo siku za hapo baadaye, siku za hapo awali, labda mmekuwa mkizishughulikia kivipi?
Oh, hiyo siku za awali kulikuwa na tatuizi mbalimbali kulingana na sana sana na uishi wa pikipiki. Zinaibiwa kutoka hapa kaunti yetu zinapelekwa katika hizi kaunti za jirani kama Migori kuendelea mpaka Tanzania, nje ya Tanzania. Hapo pia tulipata, tukichunguza vizuri, serikali yenyewe ilishirikiana na sisi ikaona viongozi wenye walikuwa hapa walikuwa wanashirikiana na wale wenzetu ili pikipiki zinapata kupotea. Lakini venye tulipeleka malalamishi yetu huko walipata kutusikiza na tukafanya uchaguzi ili tukapata kuchaguliwa, na tulisipa ile mianya yote yenye ilikuwa pikipiki zilikuwa zinapotelea, tukasipa hiyo yote. Sasa kaunti ya Kisii iko sawa sana maneno ya usalama.
Tunaye msemaji wa wanabodaboda kaunti ya Kisii. Hebu tuambie, je, umeridhishwa na jinsi hali ilivyo Kisii na ni vipi ambavyo mnapanga kuzuia kile ambacho kinashuhudiwa kwa sasa katika jiji la Nairobi?
Naam, asante sana mwenzangu. Nami kwa majina naitwa Emmanuel Asiago. Mimi ndimi msemaji wa bodaboda katika huu mji wa Kisii. Kusema kweli, vile mwenzangu ameongea, sisi kama viongozi wa Kisii tumeweka mikakati mizuri kabisa ya kuhakikisha kwamba hakuna jambo baya litaweza tendeka jinsi lilitendeka pale Nairobi. Kwanza kabisa, hii sekta ya bodaboda ni sekta ama ni ofisi kama ofisi zingine. Hapa ndipo tunatoa riziki yetu ya kila siku, familia zetu zinakula. Hapa Kisii sisi viongozi tumeweka mikakati mizuri kabisa ya kuhakikisha kwamba kila mwanabodaboda ako na heshima kwa wateja, ama kila mwanabodaboda anahakikisha kwamba kuna heshima na kuna usalama wa kutosha baina yetu wanabodaboda na wale makastoma tunabeba. At stage levels, sisi viongozi tumetengeneza kila chairman wa stage kuna numbers tunapeana, ili wewe kama mgeni ambao hujasajiliwa kwa stage hautakuwa na ile namba. So unapoonekana bila ile namba, kwa hakika tunajua kwamba wewe haufanyi kazi katika mji wa Kisii. So tunaendelea hiyo mikakati, kila mwanabodaboda anayefanya kazi kwa mji huu wa Kisii lazima upite kwa stage upewe ile namba, ambapo kwamba hata customer akipanda pikipiki yako kwanza kabisa anachukua ile namba. Ile namba utakapomkosea akikuja kwa ofisi yetu, tuko na record
Kama ni stage ya Kobil kama hapa, tukiangalia ile namba atakapoileta, hata asipojua jina yako, tukiangalia kwa rekodi yetu tunajua namba yako na tunajua jina yako na hata mahali unatoka.
Asante.
So mji wetu wa Kisii usalama ni sawa kabisa na mikakati tumeweka ni salama kabisa. Pili, nimalizie, serikali yetu ya national government na county government tumeshirikiana na wao vizuri kabisa kuhakikisha kwamba usalama ni tosha kabisa katika mji wa Kisii.
Asante.
Asante.
Tunaye mwananchi hapa tunataka kuzungumza naye. Utatoa kofia alafu tuambie wewe kama mmoja ambaye ni mkazi wa kaunti ya Kisii ambaye anatumia bodaboda, labda unakubaliana na viongozi hawa kwamba mikakati ambazo wameweka ni mikakati ambayo itakuja kufua dafu?
Nakubaliana na wao, mimi nikiwa mmoja wa wenyeji wa hapa Kisii, kwamba serikali hasa polisi washirikiane na viongozi wa bodaboda hapa Kisii na Kenya mzima kuhakikisha vijana wanadumisha usalama, vijana wa pikipiki sana sana wafuate venye hao viongozi wa bodaboda wanawaambia, na wahakikishe wakipotiwa kwamba kuna mhalifu, wakishika wamchukulia hatua, sababu kuna vijana wengi wanaingia kwa bodaboda wanajifanya wao ni wanabodaboda na hawajasajiliwa, na ukiambia wajisajili wanapotea. Sasa hao wanastahili, kama mtu hataki kujulikana apotee kabisa town, asionekane akibeba abiria. Kama hataki kusajiliwa na chama ya bodaboda asionekane karibu akibeba abiria. Na polisi washirikiane na viongozi wa bodaboda kuhakikisha wahalifu wanachukuliwa hatua kali, ili nidhamu ya bodaboda idumu Kenya mzima. Tunataka amani na usalama kwa wananchi na abiria.
Asante. Sekunde ya mwisho kabla tujaenda mapumzikoni.
Asante Crispin. Kwa hakika ningependa kusema kwamba bodaboda hapa Kisii wako na nidhamu na wameidhinisha discipline ya hali ya juu, na ni watu ambao wanashirikiana sana na polisi na machiefs. Na ningependa kusema kwamba ni watu ambao kitambo kidogo walikuwa wana sifa mbaya, lakini hivi sasa tunavyozungumza hawana ile sifa ya kusema kwamba wamenachizi, wameiba pikipiki. Ni watu wako na ushirikiano kabisa, na ningependa kusema kwamba Kisii bodaboda tuko sawasawa.
Asante sana. Naam, kile ambacho tunasubiria kuona tu iwapo jinsi ambavyo viongozi wao wamezungumza hapa, masuala hayo yatakuja kutekelezwa ili kuhakikisha kwamba kaunti ya Kisii imesalia salama pasi na uhalifu kama unavyoshuhudiwa maeneo mengine. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Tutakuwa tukipunga unyunyu kidogo na tutakuwa tukirejea na mjadala huu baada ya muda mfupi.
Asante sana. Tunaendelea na mada yetu ya leo tukizungumzia masuala ya kiusalama. Bila shaka tunatazamia pia mengine kutokea katika majengo ya Vigilant hapa jijini Nairobi, ambapo Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome anafanya kikao pamoja na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja pamoja na wakuu wengine wa masuala ya usalama hapa nchini kujua mustakabali wa jinsi ya kukabiliana na uhalifu ambao tumeweza kushuhudia katika siku za hivi karibuni. Hapa studioni bado nikeli na wageni wangu Bwana Muriuki Ndwiga ambaye ni mwenyekiti wa Sauti Moja Society, vile vile Bwana Ken Onyango ambaye ni kiongozi wa muungano wa bodaboda hapa katika kaunti ya Nairobi, na vile vile Bwana Charles Okumu ambaye ni mzee wa mtaani na vile vile mwenyekiti wa bunge la Wazalendo. Tulikuwa tumetarajia tutakuwa na msemaji wa polisi, lakini yuko katika mkutano ambao unaendelea pamoja na viongozi wa usalama. Pengine tutakuwa tunapata sauti kutoka sehemu zile, lakini kwa sasa Bwana Okumu, tumezungumzia masuala ya vijana na kadhalika, lakini pia kabla ya kwenda mapumzikoni nikawa nimemuuliza Bwana Ken Onyango kuhusiana na mustakabali wa maafisa wa usalama na iwapo kama kuna mtafaruku ama kuna ile kwa kimombo wanasema saa nyingine ni go slow. Mimi si mtaalamu, lakini najua wewe unashirikiana na maafisa wa usalama. Tutumie mfano wa tukio ambalo lilitokea mwaka uliopita, na Bwana Ken anafahamu hili vizuri sana, maana tuliweza kujadiliana naye, kisa ambapo mwanadada mmoja aliweza kushambuliwa na baadhi ya wale ambao walikuwa ni waendeshaji bodaboda baada ya kufanya ajali. Ni tukio ambalo lilizua mihemko katika mitandao na kupelekea polisi kuchukua hatua za dharura. Wakawaandama sana hawa wanaoendesha bodaboda, kukawa na utulivu kwa muda, nafikiri wiki nzima. Ken atakwambia kwamba walikuwa ni mchezo wa paka na panya, maanake walikuwa hawaonekani kazini.
Hey, marungu tulikula sana bana. Hey.
Ikaja wakati ambapo wakasalimu amri, maanake kulikuwa na desturi moja mbaya. Ukimgonga mwenye bodaboda kwa bahati mbaya, wanakuja wengi, wanakuzingira, wanakuharibia gari, wanakudhulumu na kadhalika.
Wanakuzingira.
Siku hizi hiyo tabia imeondoka, na ni kwa sababu idara ya polisi ilichukua hatua fulani. Sasa hivi ni tofauti. Nafikiri uendelee kutoka hapo.
Naona kwamba kuna masuala ambayo tunafaa tuangazie kwanza kwa hawa wanabodaboda kabla sijaingia kwa hiyo yeah.
Na si hao peke yake, nimetumia mfano tu wa bodaboda, lakini tuzungumzie mtazamo wa uhalifu kwa ujumla, hata kwa wale ambao pengine wanatumia miguu kutembea na kutekeleza uhalifu katika maduka ya M-Pesa na kadhalika.
Mfano tu ni mfano uhalifu kwa jumla. Kweli uhalifu ni uhalifu, lakini lazima tuangalie kwamba mbona wakati wa kampeni hawa wahalifu huitwaga security, na ikifika kampeni imeisha, sasa ni wahalifu, si security tena.
Naam.
Manake zile ahadi zilikuwa pale wakati wa kampeni wamezikosa, na mapato zile walikuwa wanapata pale wakati wa kampeni hawapati.
Naam, kwa hivyo unasema baadhi yao hawa vijana ama hawa mabarabara.
Ndio unaona hata Sakaja ameongea hapa, mtashikwa, mtakabiliwa vikali na serikali na msikuje kutulilia.
Naam.
Ukisikia hiyo tamko, maana yake walikuwa wanashirikiana na hawa watu kama security. Sasa tuangalie kulingana na vile ulisema ule msichana alidhulumiwa pale na serikali ilichukua hatua, polisi wakaingilia kati. Dhuluma mingi tusiweke kwa polisi, dhuluma mingi tunafaa tuweke kwa raia na pia serikali vile inahudumia polisi. Unajua hata masuala ya polisi wajane hayajaangaliwa. Maanake wa polisi hujitoa kwa muhanga kwenda kufanya kazi yao, baadaye pia kuna IPOA nyuma yao. Sasa unapata kwamba ni kama panya ambaye anakula na anapulizwa. Sasa kitu ambacho tunafaa tufanye ni kwamba polisi wakue waweke karibu na wananchi, na sasa sisi wananchi pia tuwe na urafiki na wakuu wa serikali ili tusemezane, ili tuone vile tunaweza fanya kazi pamoja. Lakini nafaa unaona sana sana vita hutokea kama kuna vuta ni kuvute kati ya polisi na raia, alafu wahalifu ingilia kati.
Bwana Okumu, kitu gani kifanyike sasa hivi? Maanake tunapozungumza pengine kwa bahati mbaya kuna mmoja sasa hivi anashambuliwa. Kama nilivyosema hapo awali kabla ya kwenda mapumzikoni, nimeona mtandaoni katika kundi moja ambalo nashiriki katika mtandao huu wa WhatsApp, kuna jamaa ambaye amevamiwa wakati anapoenda kwenda kutoa pesa zake kwenye ATM.
Eti.
Na vijana ambao anasema ni vijana wadogo, lakini wanakaa kama vijana wa kurandaranda mtaani, wamempiga, wamempora shilingi 30,000. Sasa hivi tunapozungumza kuna mwingine pengine anadhulumiwa sasa hivi na wahalifu. Kuna mwingine ambaye sasa hivi anaandamwa, yani anafuatwa tu na wahalifu, ama wengine sasa hivi wanapanga njama.
Wana mstari.
Kitu gani?
Unajua hata tukiongea kuna makosa ambayo serikali ilifanya. Unajua pia kuingilia polisi kwa hii masuala ya kinoti ilileta morali ya polisi kuwa chini. Na polisi hauagi mtu bure. Polisi huwa mtu baada ya uchunguzi wa ndani sana. Na sana sana wanaenda mpaka wanakupatia onyo. Sasa kulikuwa na ulegevu pale walivyoingilia masuala ya kinoti sana kama viongozi. Sasa Wale wakuu wa serikali, wizara ya polisi walikuja wakarudi nyuma kwanza kwamba tukichukua hatua kumbe kwa watu ama kwa wahalifu tunachukuliwa hatua. Sasa si tunyenyekee. Na unaona pale pia IPOA ilikuja ikaingia, wale ambao walikuwa wanauawa huko wakitupwa River Yala, masuala kama hayo haikuenda vyema na yaajibiwe ndiyo, lakini kuna mkakati serikali inafaa ichukue.
Lakini ni masuala ambayo lazima yajibiwe.
Ndio kwa maana inaitwa serikali. Kuna za siri za ndani zile ambazo mnaangalia kiundani yenyu na mnaangalia vile mnaweza kabiliana nao bila raia kuelezewa. Lakini ukisema kwamba polisi wafanyiwe hivi na hivi, pia watalegeza kamba. Wakishalegeza kamba ndio hao waizi watatokelezea nje. Na kitu mimi ningesema kwamba inafaa sasa mikutano ziwekwe pale mashinani kati ya viongozi na polisi na raia.
Na Bwana Okumu, kabla sija kuacha niwache wengine wazungumze, pengine kwa kifupi tu, maanake unatokea mtaa wa Landimawe kwa mfano. Najua kushawahi kuwa na visa vya utovu wa usalama, mmeweza kukabiliana navyo kwa njia gani?
Kwanza Landimai, shida ya Landimai ni garages. Garages zimekuwa mingi na usalama imekuwa sasa inaanza kuwa, unaona, na ukitaka kueleza kwamba hizi garage kwanza zimeleta hali ya afya mbaya, wanasema we ni mbaya. Utapata Jumamosi na Jumapili magari za polisi zinaingia pale zikichukua mlungilo. Wewe ukijaribu kuongea wewe unapigwa vita ama unawekewa masuala ya kesi na unafikishwa kotini na masuala ambayo huelewi.
Nimrod, kuna jambo ambalo umezungumzia kuhusiana na maafisa wa usalama.
Bwana Ken,
Unajua maafisa wa usalama wanafanya kazi mzuri, ndio maana hatutaki kuwa condemn, yani kama wote wanafanya kazi mzuri sana, lakini bado ukiuliza tu hawa hawa tu maafisa wa usalama, polisi, maanake ni marafiki zetu, tunafanya kazi pamoja. Ukosefu wa usalama kule mtaani ama mahali tunafanyia kazi, maafisa wengi wanajua ni kwa nini mambo inaendelea vile inavyoendelea. Nikupee tu mfano moja.
yaani kuna siri za ndani
Kuna jamaa alikuwa, wajamaa walikuwa wanaibia waendeshaji wa bodaboda. Hata hao waendeshaji wa bodaboda ambao
pia wameathiriwa,
wanadhulumiwa ya kwamba wanaibia watu, wao pia kesi nyingi ya wao kuibiwa na kuuawa na pikipiki zao kuenda imekuwa mingi.
ni waathiriwa bila shaka.
Ukienda kama hapa Bahati, Jerusalem, alafu kabla ufike Buruburu, waendeshaji wa bodaboda walikuwa wanaenda kufika pale, unafikiria umebeba abiria, kufika pale abiria ukingoja akutolee pesa, ametoa wallet, anatoa bunduki, anakuambia chagua moja, pikipiki yako ama maisha yako. So wewe mwenyewe unafanya nini? Unamwachia pikipiki, wanaenda naye. Sasa kesi moja tu alikuja Tom Mboya akataka kupanda pikipiki moja, lakini kabla apande ingine ikaingia ambayo ndio ilikuwa wanga kabisa, yani mpya ndio imetoka dukani. Akasema wacha nisiende na hii, wacha niende na hii nyingine. Wajamaa wakasema kesi kama hii tumeona nyingi.
Mchana peupe
Wakaanza kushambulia ule jamaa pale, wajamaa bodaboda. Uzuri maafisa wa usalama walikuwa wanapita na hii lori ya AP, wakasema msimpige, wacha tupate information kutoka kwake. Wakamchukua wakamuingiza kwa lori, wakasema alikuwa anaenda wapi? Buruburu. Simu yako iko wapi? Ndio hii. Akaambiwa aendelee kuongea na wale ambao walikuwa wanamngojea the other side, kwa sababu anakuja kuja mmoja, ikifika the other side kuna kama watano ambao wamengojea kushambulia. Kufika pale tuka jamaa kuzungumza, wakaenda tukaenda Buruburu police station wakati huo, na wale maafisa wa AP wakajiintroduce Buruburu police, wakasema there is an incident ambaye huyu tumeshika ako na wajamaa wana communicate wako hapa section 3 kule chini. Kufika huko maafisa wa Buruburu walichukua muda mrefu sana kuact, kwa sababu ule jamaa tulipofika naye Buruburu alikuwa anagotea maafisa wa usalama na majina yao. Sasa tukashindwa. Hata wale wa jamaa wa AP wakasema hii kesi itakuwa mzito, kwa sababu ikiwa huyu anasalimia hao na majina itakuwa ngumu. Finally hawa hawa AP ndio tulienda na wao. Huyu kijana akiwa anazungumza na wale, anaambiwa ongea lugha sisi tunaelewa, ndio usiongee sheng ya ndani kuambia wale watoroke. Finally tulienda pale na tukashika vijana watano, walikuwa na visu zimenolewa kali sana. Na unajua dakika ya mwisho tukumleta hapa Buruburu, manake polisi wale lazima wasarenda kwa ile area huyo mtu ameshikwa. Kuwapeleka Buruburu, wiki moja walipopelekwa Makadara Locals waliachiliwa na bond. Hiyo wiki baada ya kuachiliwa, hao vijana wote waliuawa. Kumaanisha nini? Wangekuja kutaja maafisa na majina yao na ingewaharibia kazi. Kile najaribu kusema ni kwamba sisi tunafaa kushirikiana na maafisa wa usalama na pia polisi, na sana sana hii ninaomba Inspector General ambaye ameingia sasa asaidie sisi pia kuweza kuondoa viazi ambaye imeoza ndani ya polisi, ndio tubaki na wale ambao ni genuine tuweze kufanya kazi kwa pamoja.
nzuri
Lakini niseme tu jambo la mwisho kwa upande ya ile solution ambaye sisi upande ya bodaboda tunajaribu kufanya ili kuweza kutofautisha wale watu ambao wanafanya genuinely biashara ya Bodaboda na wale ambao wanatumia pikipiki kufanya wizi. Unakumbuka hiyo incident ya Forest Road, yule mwanamke kushambuliwa. Bwana Matiang'i akiwa pamoja amesaidiwa na mkubwa wake ambaye alikuwa Rais Uhuru Kenyatta, walitoa order ambayo ilifanya watu wa bodaboda wakapigwa sana Kenya mzima, sababu mtu incident imefanyika Forest Road, jamaa pikipiki yako Kirinyaga anapigwa rungu na polisi, anaambiwa huyo mwanamke ambaye mlipiga, mwenye alimpiga ako wapi? Sasa wanatupigia simu wanatuuliza tutatoa yeye wapi, na nyinyi watu wa Nairobi ndio mmeleta hii shida kwetu. So tulianza kupatia watu wa bodaboda identity cards ambazo kama hii moja nimebeba kuleta kwa studio. Identity card kama hii,
Na ni wakati ule ambapo wakilazimishwa kila mmoja asajiliwe.
kila moja asajiliwe na wakuwe ndani ya sako. Tumewapatia identity card kama hizi. Hakuna mtu wa bodaboda ana identity card. Lakini zaidi ya hiyo, number plate, kila pikipiki iko na number plate. Pale kwa number plate Nimrod tumeweka pia plate nyingine ambaye ni extra, ambaye sasa inabeba QR code kama hii, ambayo ukiscan inatoa details zote za mwendeshaji wa bodaboda, mahali anabebea na stage, kwa sababu kile tunazuia ni incident ya mtu wa bodaboda kubeba mahali popote, manake huyu mtu kumtrace itakuwa ngumu.
Na kwa wale ambao wanapokezana pikipiki,
Sasa ile kitu tumefanya ni hivi, pikipiki kwa saa hii inaendeshwa na mtu mmoja, kwa sababu ile information iko pale, hata kama amegongwa barabarani. Tuko na incident moja ya leo asubuhi, jamaa aligongwa pale Muthaiga. Kabla hata polisi waanze kutafuta mwenyewe ni nani, tumeshaambia pia maafisa usalama, chukua simu yako, download scanner kwa simu. Ukidownload you are able to read your scan na utatoa details ya huyo rider yote, namba yake ya simu, next of kin na kila mtu, ili tuweze kupambana na masuala ya ukosefu wa usalama. Manake kama hii pikipiki mimi naendesha mchana na pia mwingine usiku, hiyo pikipiki huyu akifanya incident usiku itatoa yule ambaye amelala kwa nyumba. Sasa huyo mwenye ako naye information yake haipatikani. Na hiyo itawezekana tu ikiwa maafisa usalama pia wakifanya operation yao. Manake tulikuwa tumekubaliana ya kwamba hii wiki waanze operation, lakini kabla wao wafanye operation wahakikishe pia wale maafisa watatuma pale barabarani kuweza kushika wale watu ambao wanasababisha hiyo mambo ya uhalifu. Waangalie ile vitu inapasa kuangaliwa. Angalia ako na identity card, angalia pikipiki yake iko na plate, zaidi ya yote confirm iko na insurance na driving license, ili wasidhulumu wale watu ambao pia wamefuata sheria.
naja kwako, tarudi kwako kwa sehemu za mwisho Bwana Ndwiga, pia niwie radhi, naja kwako sasa hivi, najua kuna mengi utakusema, lakini tuungane na mwanahabari wetu Gregory aweze kutufahamisha mengi.
Naam.
Pia yuko pamoja na baadhi ya wananchi kuhusiana na masuala haya ya uhalifu hapa nchini. Gregory, tueleze uko sehemu gani kwa sasa?
Naam, shukran sana Nimrod. Niko hapa kaunti ya Meru ambapo nimetangana na baadhi wa wakazi na viongozi wa hii kaunti ya Meru. Ukumbuke kwamba kulingana na ripoti ya polisi kwamba kaunti ya Meru iko miongoni mwa kaunti ambazo zinaongoza na visa vya utovu wa usalama, na kulingana na county commissioner wa kaunti hii amenieleza kwamba haswa visa vya uvamizi, visa vya mauaji vimekuwa vikiongezeka mara kwa mara katika kaunti hii ya Meru, akinieleza kwamba haswa katika zile mipaka ama zile kaunti za maeneo za Igembe na Tigania. Na basi moja kwa moja, labda tu kwa kifupi niweze kuungana na mmoja ambaye ni kiongozi na mkaaji wa yale maeneo ya Tigania. Tunapozungumzia masuala ya utovu na wa usalama, yale maeneo ya mashinani, usalama ukoje kule na tatizo ni lipi? Tuanzie na jina, tuangalie pande.
Jina langu naitwa Lawrence Mutwiri. Nimefanya kazi kama personal assistant wa former MP kule Tigania, Mheshimiwa Kabeabea. Naweza sema kwamba Tigania hakuna usalama vile ambavyo tunaongea, maana hata kama watu wametulia, ni ile kutulia, lakini hatujui kitakachofanyika kesho yake. Watu wanaishi maisha ambayo wanabahatisha. Kwa mfano, hata wale ambao wanapanda kule chini mashamba haijapandwa, watu wameogopa kule. Tunavyoongea hivi, jana ngamia zimejaa kule, na mnaelewa kwamba ngamia zinapokuja kulishwa hapa, mwisho wake ni vifo na mauaji. Kwa hivyo nasema kwamba Tigania East constituency hakuna usalama, sana sana mipaka ya Isiolo. Na kile ambacho ningeomba, kuna askari ambao wamejaa Nairobi sana, na kuna askari ambao wamejaa mahali kule kwingi ambako hakuna shida sana ya usalama. Ningeomba askari hawa waweze kuongezwa huku chini. Kuna zile kambi ambazo zimejengwa mingi sana. Kwa mfano, kuna kambi ambayo imejengwa pale Ntangi Elia, kwa sasa haina askari. Iko na askari wawili ambao pia wanaomba hapa Muthara main station, maana hata wale wako Muthara hawatoshi. Kuna ingine kule Lochwe Lubwai, kuna ingine kule Mula na sehemu zingine kule chini ambazo zilitengenezwa na mbunge Kabeabea. Nataka niseme kwamba sina askari wa kutosha Na ombi langu sasa kwa huyu Inspector General huyu Koome ambaye ni mwenzetu wa hapa Meru ni ahakikishe kwamba tuko na askari wa kutosha ili usalama uweze kuimarishwa msimu huu wa Krismasi tunapoendelea na sherehe zingine.
Naam, shukrani sana, shukrani sana. Labda niruhusu tuweze kuzungumza na mwingine hapa aweze kukaribia. Labda kiongozi, tumekuwa katika hii kaunti ya Meru kwamba visa vya utovu wa usalama haswa hapa mjini, kwenu kama wakaaji wa hii eneo ikoje?
Tunaweza sema imekuwa ikipungua kwa sababu usalama ni kitu cha maana sana kwa sababu ya investors especially hapa kwa town. Na ukiangalia kuna a lot of small hizi tunaita thuggery na vitu zingine ambazo zinaumiza wananchi na kufanya biashara hapa town. Na ningeomba sana serikali kuu ikiongozwa na Inspector General na pia Cabinet Secretary waone ya kwamba wameensure collaboration na wananchi, zile kitambo tulikuwa naita community policing, so that at least wale wanaitwa wao ma sub chief, ma area managers ambao ni kiungo muhimu sana kwa usalama waweze kuhusishwa katika usalama wa hapa town. Na ndiposa nasema kwa saa hii usalama umepungua sana, lakini ni jukumu la serikali kuu kuensure usalama umedhibitiwa kwa towns. Tumeona watu wengi kwa sekta, pia wale wengine kwa bodaboda tumeona Nairobi, tumeona pia county hapa Meru, especially pande ya Kinoru na area kama hizo, pahali wanatumia hiyo sekta kwa wale criminals wana snatch bags kwa wamama na pia simu. Hizi ni baadhi ya vitu ambazo hatungetarajia kwa town. So tunaomba serikali kuu washirikiane na wananchi, wafanye community policing na pia waweze kufanya ile kunaita sharing information kuensure mwananchi amepata usalama hapa town.
Naam, naam, naam. Niruhusu tu labda kwa sekunde moja tu kwa mwananchi nieleze lipi lifanyike kwa sekunde moja tu.
Okay, kwa majina naitwa Julius Kobia, mimi mkaaji hapa Meru. Kwa ombi langu ningeomba watu washirikiane, hawa vijana wa bonda pamoja na maafisa wa usalama wahakikishe ya kwamba usalama umeimarika.
Naam. Naam, shukrani sana. Shukrani sana. Nimrod, kama ulivyosikia hao ni baadhi ya wakazi kutoka maeneo mbalimbali ya hii kaunti ya Meru wakieleza kwamba ile sekta kwamba kuna sehemu ambazo utovu wa usalama unazidi kudorora zaidi, huku sehemu zingine kwamba jambo liweze kufanyika kuhakikisha kwamba ule usalama unaimarishwa zaidi. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru kwako studio Nimrod.
Gregory, asante sana pamoja na hao waliojumuika na wewe kutoa maoni. Muda wetu kidogo unatupa kisogo, lakini Bwana Ndwiga, nilikuwa sijakupa nafasi kwa maelezo yako tu kuhusiana na pengine mustakabali, maanake kama nilivyosema hapo awali, kuna uhalifu ambao pengine sasa unaendelea, kuna uhalifu ambao pengine sasa unapangwa njama zake. Kitu gani ambacho cha muhimu ambacho serikali kinaweza kufanya na mashirika kama yenu?
Kitu ambacho serikali inaweza kafanya, ndugu yangu Nimrod, kitu cha kwanza to enhance community policing, ili kila Mkenya ajali Mkenya mwenziwe. Sio wakati mtu anapigwa kabare, wewe unamwangalia unajitetea kivyako kisha unatoroka. Ni vizuri na naam, ama tu unapiga simu.
Ama unapiga simu?
Lakini ninaposema hivi sisemi tuingie katika hali ya instant justice. Sasa mtu akifanya uhalifu hapa inabidi mob justice wanamalizia. Maana yake katika nchi zingine nimeona mtu akiona tu kwamba kuna jamaa wa bodaboda ambaye anamuibia mwingine, anakuja anamchota na gari, wanafari. Lakini mimi sizungumzii mambo ya instant justice. Ni ile tu tuweze kujali kila mtu. Wakati unaona mwenzio anafanyiwa vibaya, pengine sasa hivi ni huyo, wakati mwingine itakuwa ni wewe. Na usipomsaidia mtu pia wewe utaumia. Kwa hivyo tukijaribu kuenhance mambo ya community policing itatusaidia. Kizungumkuti ambacho polisi wanapata wakati wanafanya kazi yao ni IPOA. IPOA ni raia, and I think wale ambao ni wengi katika hiyo board ni raia. Unapata kweli wanatetea maslahi ya the human rights aspect, lakini pia polisi ana jukumu na ana kazi yake ya kufanya. Na kuna sababu sio polisi wote wana rungu. Polisi wana bunduki. Hiyo bunduki sidhani ni ya kumchosha tu polisi, ashinda amebeba the whole day na haifanyii kazi. Kwa hivyo hii ndi unfortunately kuna wale polisi ambao IPOA pengine wamewastaki hawa jamaa wakafutwa kazi. Utapata hawa jamaa ili kumaintain ile standard yao, hawa wenyewe ndio wanafanya uhalifu.
Wanajua jinsi bunduki ina operate, wanajua jinsi polisi wana operate, wanajua vile signals zina operate, wanajua ni wakati upi polisi wanaenda patrol, wanajua. So
Ama wanajua hata sehemu ambazo wanajua kwa sasa hivi polisi hawako sehemu fulani.
ndio hivyo sasa. Kwa vile wanafahamu, utapata pengine wale ambao walikuwa sacked, pengine utapata hao ndio wanaongoza katika huu uhalifu. Maybe just to ask the IG to reconsider wale ambao walifutwa kazi, kama wanaweza waka reopen zile files, wajue tu, maanake tunahitaji kureinforce, tunahitaji polisi wengi. Kama vile ndugu yangu alisema, polisi mmoja ana raia karibu 300 wa kuchunga, na nafikiri, yeah, I think it's more right now.
Yes, nafikiri zaidi ya hapo.
750.
Sasa hivi ni 750. Unaona? So hiyo ni zaidi ya hapo. So tukiweza kuangalia tutaumia, lakini pia tuweze kuangalia vikundi ama organizations kama ile National Youth Council. Wakati, I'm sorry to say, wakati tulikuwa katika siasa, naona kuna ahadi nyingi sana ambazo zilifanywa za siasa. Eti ni hustler, oh, sisi tunafanya serikali ya mama mboga na waendeshaji bodaboda. Sidhani mpaka saa hizi katika, in fact ukiangalia katika PSs, a majority of the PSs ni wao wale ambao walikuwa wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa rais. Na saa ingine mzungu alisema utafanya hili ukitarajia mabadiliko, lakini utapata tu ni vile vile, manake hakuna change. So hawa ma PSs ndio walikuwa bado ndio wanazidi kuwa. Wale wale wanasiasa ndio sasa hivi wamepewa mawaziri, tunawaona wengine walikuwa na kesi lakini tunaona vile mtu ameingia waziri, kesi inakuwa withheld, kesi inakuwa withdrawn, unapata tu yani mtu anafanywa yeye ni msafi kuliko pamba.
Kwa hivyo inavunja moyo vijana baadhi.
Inavunja moyo vijana pale chini.
Naam. Bwana,
Na pia tukiangalia, lazima pia tushughulikie masuala ya youth unemployment, na pia tujaribu sana kuhakikisha kwamba vijana wetu wale ambao hawajulikani wameweza kuingia katika nafasi za serikali ili kupatia wengine hope ya kwamba hata mkisoma hamsomi tu bure, lakini kuna matarajio hapo awali.
asante. Asante sana.
Asante. Maybe tu niseme tu kimoja tu, kimoja tu niseme kimoja.
Wenzangu naomba. Naam.
Kuna kitu ambacho katika campaign ilikuwa inaitwa Hustler Fund. Tukaambiwa wananchi watapewa pesa. I think kuna pesa nyingi ambayo inapeanwa na we cannot account for this money.
Asante.
And I think hii pesa kama sasa wamesemekana lazima walipe, eti hakuna pesa bure, hakuna pesa ya bure serikali itakupatia. Yetu wakati wa campaign tulisema sisi tutawapatia pesa, mwanzishe biashara zenyu. I think ni vizuri pia wakati wa siasa tuwe tu tumakinike na tuwe watu wa kusema ukweli.
Asante.
Otherwise vijana wetu wanazidi kuvunjika moyo zaidi.
Asante sana Bwana Muriuki Ndwiga, vile vile Bwana Ken Onyango na vile vile Bwana Charles Okum. Nasema asante kwa kufanya muda. Bila shaka nafikiri ni mada ambayo lazima iendelee.
Lakini Nimrod mwizi, aitwe mwizi,
Ni mwizi.
Aitwe mwizi.
na polisi wapambane na wezi, na bodaboda waachiwe nafasi wafanye.
Asante. Shukran sana. Tutakomea hapo kwa sasa. Bila shaka tutakuwa tunatazamia taarifa kutoka kwa idara ya polisi ikiongozwa na Inspekta Jenerali Japhet Koome ambaye amefanya mkutano hii leo pamoja na gavana wa kaunti ya Nairobi. Tunatumai kwamba swala hilo la uhalifu limepewa kipaumbele na hata katika miji mingine ni swala ambalo litaweza kukabiliwa. Tunakwenda mapumzikoni, usiondoke hapo ulipo.
We have to really, I like to avoid the word debt restructuring because it's never good. It gives a wrong signal.
Katibu mteule Dr. Chris Kiptoo ahojiwa bungeni na kuahidi kubadili ubadhirifu wa pesa za umma kwenye wizara mbalimbali.
Tumekosa kupeleka watoto shule, magonjwa na njaa.
Wafugaji kaunti ya Kajiado wazidi kutaabika kutokana na ukame, huku wakazi wakiraiwa kupanda miti ili kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
Tutakaa na tushirikiane ili tuweze kurudisha amani.
Wakulima wa kampuni ya sukari ya Nzoia wafanya maandamano kupinga ukataji miwa wanaodai unatekelezwa na kampuni tofauti.